Kwanza naipa pole familia, naipa pole wadau wa taarabu na wadau mbalimbali na marafiki, ndugu jamaa. Tumepoteza mtu, kioo cha jamii. Tumepoteza mpambanaji, tumepoteza mwanamke mjasiriamali, pambanaji ambaye aliamini kwenye kipaji chake. Tunao mabinti wengi hawaamini kwenye uwezo wao, lakini Dida aliamini kwenye kipaji chake. Na ukitaka kujua Dida aliamini kwenye kipaji chake, una umati huu uliokuwepo hapa. Sio umati umekuja kwa ajili ya Dida tu, umekuja kwa ajili hata ya kauli kwa watu. Unajua utazikwa kutokana na maelewano na watu, sio maarufu wako. Unaweza ukawa maarufu, lakini kama ulikuwa utoki kwa watu na watu watakukataa tu. Lakini maridhiano ya kauli kwa Dida kwa watu ndio maridhiano ambayo leo tunamsindikiza mwenzetu. Maneno matamu, alikuwa mbunifu na nyewe mnajua, lakini alifungua fursa. Sisi kuna watu tumewajua kupitia Dida. Ndio maana unaona wakina Dr. Kumbuka wanalia, akina nani. Dida alifungua fursa, hakuwa mchoyo kwenye kazi yake. Unajua kuna muda mwingine unaweza ukawa star mkubwa nini, unataka uwe wewe tu kila siku, utaki kufungua ukurasa kwa watu wengine. Tengeneza watu ili kesho na kesho kutwa ukipotea kama hivi, watu wakulilie kutokana na hisia kutoka moyoni. Lakini sio wewe ndo star, wewe ndo mkurugenzi, roho mbaya. Dida hakuwa nayo hiyo. Na tusiwe na hoja kuwa tunamsifia mtu amekufa, ila tuwe tunampa maua mtu akiwa ingali hai. Maana ukiwa ingali hai ukawa unapewa maua yale, yanakusaidia kuwa na bidii na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Dida amepumzika, Dida amelala. Na hii inaonyesha ndani ya wiki moja tu Mungu kafanya kazi yake. Sija wakatokea watu, tuna watu wajinga wajinga sana, wakaanza kalogwa huyo, kafanywa hivi huyo. Haya ni mapenzi ya Mungu. Kila mmoja safari hii ipo. Mimi na wewe tutakufa. Tuishi vizuri na watu, tusalimie watu, tusijikwaze. Kaburi lako, nyumba yako nzuri kabisa ni aliyolala Dida leo. Hiyo ndio nyumba yako ya milele. Huku kwingine ni uongo uongo tu. Lakini pili na tatu na mwisho nataka niongelee hii sasa, hii sio ya kisiasa lakini yangu mie. Kuna jambo la kujifunza kupitia Dida. Jambo moja la kujifunza ni kuwa mchapakazi. Jambo la pili, kuwa na muda wa kukaa na watoto. Dida alikuwa na muda wa kukaa na mtoto wake, kuwa bize sana. Jambo la tatu, Dida alikuwa na kauli nzuri, alikuwa anasalimia watu, akubeba jina Dida. Mimi namjua Dida toka Kaole. Namjua Dida toka Kaole ya Dida, Dida wa Mchops namjua. Hajawahi kuwa tofauti na. Kwa hiyo upambanaji kwa dada zetu wajasiriamali, tupambane. Fikieni mwisho. Lakini tatu, tumpongeze. Leo niliona peji moja asubuhi ya Mheshimiwa Rais anampa pole familia. Nikajiuliza, mbona vyama pinzani sisi tunafiwa na wasanii kila siku hawatupagi pole, lakini kwenye maandamano wanatuambia twende wote. Kwenye maandamano wanaambiwa tokeni. Alafu tukifiwa hamtupi pole, maana yake nini sasa? Hatuelewi. Kwa hiyo nipongeze hata mama yetu kutupa pole. Unajua ukipewa pole na mkuu inakuwa faraja. Au sio bwana? Inakuwa faraja, na ndio unaona ukubwa wa Dida ulivyokuwa mpaka serikali inaandika. Yaani Mheshimiwa Rais anaipa pole familia, inamaanisha Dida alikuwa mkubwa mno, lakini inawezekana yeye maskini ya Mungu alikuwa afanyaje? Hajui ukubwa wake. Lakini leo Dida akifumbua macho dakika 5 akaangalia huu umati, anasema Mungu hiki nini? Mungu ni mimi Dida kweli? Kwa sababu aliishi vizuri na watu. Kwa hiyo nipongeze hata serikali ya mama hii kutambua kwamba kuna wasanii, watangazaji wakubwa na kutupa ushirikiano wa kutoa pole na kutupa hata viongozi kuja kushirikiana na familia ya Dida. Na niwaombe na wenzetu wale wa vyama vingine, tukifiwa mwe mnatoa pole basi, sio mnataka tuandamane tu sijui tufanye nini, mwe mnatoa pole basi, mnasema jamani au mnataka mpaka afe Ney ndio mtoe pole? Kwa mitego akifa ndio mtoe pole, si wengine akifa inna lillahi wa inna ilaihi, ndio nini sasa? Kwa hiyo msio mnatushirikisha vitu vya kipumbavu pumbavu, sisi tunataka vitu kama hivi. Unakuwa kiongozi wa kitu fulani, unatukimbilia na kwenye mambo fulani makubwa kama haya. Kwa hiyo mimi kwangu niseme poleni, kuna jambo la kujifunza. Poleni waandishi wa habari wote, poleni wanataarabu, mmeondokewa na kiungo cha taarabu, kwa sababu taarabu ilikuwa inadidimia, na ndio ukweli. Dida ndo alikuwa anapaza sauti kwenye nini? Taarabu. Kwa hiyo lazima tupate mtu kama Dida ambaye anaendelea kupaza hii sauti.
Kwa sababu taarabu ni ajira kama ajira zingine. Poleni sana wanataarabu wote, poleni wasanii wote, kwa sababu Dida katoka kwenye maigizo Kaole. Poleni wasanii wote na sisi na wananchi kwa ujumla, na taifa limepoteza mtu sahihi, lakini kwa mapenzi ya Mungu huwezi kumkosoa Mungu. Mungu hakosolewi. Mungu unamwambia Mungu na ili asante. Baada ya kusema hayo, asante sana.